Unazidi kunawili. Taarabu inaendelea kukupenda, inakutengeneza vile ambavyo wewe unatamani kuwa.
Definitely ndo inatusaidia na ndo mziki ambao wa pekee ambao unakuwa wa kienyeji, wa asili. Kwa hiyo unakuwa ukikaa na mke wako ambaye anavaa nguo fulani unazozipenda, usijali wale majirani wanaovaa vimini. Kwa sababu sasa hivi watu wana mapiano huko, wana manini, sasa wanataka mpaka taarabu hiyo ya mapiano. Kwa utaratibu mzuri huwezi kubadilika na asili. Asili haibadilishwi. Whatever itavamiwa na zile falsafa za watu wengine. Bwana inogeshe, ingize hii bwana, itanoga unajua. Unaambia hapana, hii ndio mziki wake, una hivi na una watu wake na una asili yake, una taratibu zake pia. Kwa hiyo mwisho wa siku tutafika kwamba tutafanya vizuri, na nadhani nimeangalia sana, nimetulia sana kusikiliza miziki yote, nimesikiliza sana kitu ambacho kina trending, halafu nikasema sasa mwaka 23 zamu yetu sasa
Zamu ya wanamuziki wa taarabu.
wa taarab, yeah. Tutakuwa katika lile group la watu wanaofanya vizuri.
Tutawaona na nyinyi mkiwa mko trending YouTube.
Of course.
Sawa. Tunaelekea kumaliza mwaka 2022. Ni kipi ambacho umewaandalia mashabiki zako?
2022 sikutaka nifanye chochote zaidi ya nilichofanya na zaidi ya kusoma. Nimesoma nini tatizo letu kwenye taarab, alafu nikasoma mziki wetu ulivyotekwa. Yaani mziki wetu umechotwa fulani, umechukuliwa. Ukizama nyimbo za watu wengine zote zinafanana na taarabu. Sijui nini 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 lila lila lila, ndo ni ghani zetu na zimeondoka, zimebadilishwa biti tu. Ushaona eh? Kwa hiyo kilichotakiwa sasa ni kwamba kuonesha sasa kazi inavyofanyika, sisi wenyewe tuoneshe vile vile, kwa sababu sisi tuliondoa ule muziki ule pale, ile style za polepole zile za taarabu tuliziacha, tukataka sio unaona, tukataka mwendo mdundo, lakini wao wakachukua zile wakasema sasa sisi tuliacha hizi, tunatakiwa tuzitumie, alafu tuchanganye na zile, maisha yaende. Ndio maana nakwambia 23 ni nafasi ipo wazi kabisa, wazi kabisa. Tutafanya vizuri tena sana.
Okay, kuna tofauti gani kati ya Mzee Yusuph wa mwaka 2009 na sasa hivi mwaka 2022?
Utofauti ni mkubwa. Tofauti ya 2009 nilikuwa kijana sana, alafu nilikuwa siogopi, yani sifikiri chochote, napeleka tu vyuma. Sasa hivi mziki mgumu kidogo. Zamani tulikuwa tunaenda 2009 tulikuwa tunaenda kuchukua kwa mam pesa. Na mam, mimi naitwa Mzee Yusuph, albamu yangu hiyo hapo, nitengenezee kopi. Za shilingi ngapi? Nataka milioni 20 kwanza. Kafanya kopi. Anakupa milioni 20 in advance. Ushaona? Sasa hivi tumepigwa vita kutoka kwa Muhindi tukapelekwa kwenye digital platform. Taarabu tukaona bwana, tukasubiri shilingi 200, shilingi 20 20 zile inakuwaje? Sasa hivi tupo huko na tunachotakiwa sasa kufanya vizuri huko huko kwa staili hizo hizo za TikTok, za Instagram na za hao wanaoendelea katika maeneo kama haya digital platform, kwa sababu sasa hivi unakuta nyimbo inasikilizwa, wamesikiliza watu milioni, viewers milioni, Boomplay, hata kama hawapati milioni hiyo, milioni iliyotajwa, lakini wamesikiliza milioni. Lakini ukija kutazama nyimbo za taarabu sasa hivi, mimi Audiomack ni sehemu ngumu sana. Mimi sasa hivi tayari nafika 500,000. Ni sehemu ngumu, yani Audiomack ni watu wenye iPhone tu ndio wanapata hiyo. Sasa tayari kule mimi niko trending. Lakini kwa sababu ya falsafa iliyokuwepo, watu washaingia na waliowahi wamewahi kujitangaza. Tunatakiwa tuende pole pole, wala sio vita. Leo Singeli imefanya vizuri, Dulla Makabila, pita huko, angalia taarabu inaenda wapi. Kwa hiyo kilichotakiwa ni kwamba peleka kazi ambayo Watu wataielewa. Usipeleke bla bla, hawataki.
Okay, nikinukuu katika maneno ambayo umeyasema hapa kwamba umetumia muda mwingi kuweza kusoma taarab na kujua ni wapi ambao umekosea na umegundua kuna kosa ambalo linatendeka. Je, ni kosa lipi ambalo linatendeka ndani ya waimbaji au watunzi wa taarab ambao wewe umeliona na unataka kulirekebisha na kuweka liwe sawa?
Sina maana tumekosea, na maana kwamba tuliacha. Zamani taarab ilikuwa ukitengeneza album, japo nyimbo moja inaitwa ya taarabu inakuwepo. Mfano kama hizi styles wanazoimba wasanii wengine, mfano wake, mfano nikisema aida lila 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 la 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 la, style hizo sisi hatutengenezi hizo sasa hivi, sisi tunatengeneza moto. Umeona? Sasa hivi wenzetu ndo wanaimba hizo nina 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 nina. Umeona kazi hiyo? Sisi tumeacha, umeona? Sisi tukaacha, wenzetu wakachukua wanatumia. Kinachotakiwa tutumie taarabu zetu, taarabu yetu ile ile iliyotutambulisha. Kipenda choroho zilikuwa nomo kawaida, hazina shida. Kuna wakati zitakuja kuwaka huko moto, zitawaka, lakini kuna muda hapa, huu muda huu wanataka zile. Unaona, mimi nyimbo yangu nakula kwa nakshi nakshi, wakati naitoa nilizindua hapa, wakati hata habari nayo watu walikuwa hawataki, lakini sasa hivi nikiingia kwenye show ndo nyimbo inapendwa kuliko nyimbo zote, mpaka najiuliza hey, ile alamba alamba tena hata habari nayo, oh mashallah, ndo anapenda sana kuliko hizi ya jamani, nasema sitaki kulala kwetu, umenielewa? Hiki nimekiona nikasema ai, na nyimbo nitengeneza katika Udugu wa Hazina Yetu unaitwa Nimekupokea. Ukizungumza katika taarabu ndo wimbo uko juu, wanauimba waimbaji wao wanaopiga kopi ndo sana. Hata nikialikwa kwenye vikundi vingine naambiwa tuimbie huo. Yaani ni wataratibu fulani hivi. Lakini wakati na uimba walikuwa habari nao hawana. Mimi nadhani nimezunguka sana kuliko hata Bi Kidude. Mimi nimeenda nchi nyingi kuliko Bi Kidude.
Tunajifunza kwa waliotuzidi, whether kimafanikio au hata kimaisha, iko hivyo. Tunaona kwa jinsi ambavyo msanii kama Diamond ameweza kufanikiwa kwa, naweza kusema kwa asilimia 98. Muziki wake unasikilizwa almost dunia nzima, anafanya shows, anapata awards kwenye nchi mbalimbali. Mzee Yusufu, kuna chochote ambacho labda amejifunza au anadhani wapi Diamond ambapo yeye ameshinda, amewini zaidi kuliko wasanii wengine, lakini pia anaweza wewe unajifunza kupitia yeye?
This is time for him. Wakati wangu mimi nadhani Diamond alikuwa nyuma yangu. Hizo tuzo zote nilikuwa nazipata, whatever nilikuwa nazipata hapa. Na wakati Diamond anaimba nishamkaribisha hapa. Yaani kuna C2C wakati huo taarabu. Aliimba nyimbo yangu kwa kujitambulisha, Tupendane Bayolizani. Maana alisema mimi nyimbo za Mzee Yusuf ndo nyimbo zangu. Sawa? Kwa hiyo yeye mwenyewe amejifunza kupitia mimi. Na huo wakati wangu mimi. Sasa hivi huwezi kusema Diamond ama iwe Alikiba, iwe ama Harmonize, iwe Jux. Unachotakiwa ni kwamba kufanya muziki. Ukifanya muziki na wale waliokuwa wanafanya, unajua kufanikiwa sasa hivi tofauti na zamani. Zamani tunaambizana mama anatoa hela. Lakini sasa hivi wanafanyana wenyewe. Yaani anakuambia mtu chaka langu hilo mimi najua mwenyewe, hakwambii mtu amefanyaje. Ndio shida. Watu tunafanyiana hivi. Yaani kama ingekuwa iko open, unatakiwa ufanye hivi, ukilipa hii unapata hiki, ukiacha hivi. Yaani ingekuwa hivyo. Yaani wasanii wengi hawa mfano kuna Bongo Flava wengine maskini wanafanya vizuri, lakini wako chini, hawawezi kufikia kama wengine, kwa sababu watu wamechukua zile fursa, wamesema ah, mimi ni mimi. Na huo ndo ubaya. Huo ndo ubaya. Sisi tulikuwa tunafanya alafu tunapeana fursa. Kwa mama tunakutana wote pale tulikuwa. Lakini sasa hivi watu wanabaniana ile kwamba mimi atanipita wewe, lakini kwa sababu hawajui kama riski ya mtu haichukuliwi na mtu. Hakuna mtu anachukua riski yake. Kwa hiyo simshangai Diamond kuwa alivyokuwa, na simshangai mwingine yoyote, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, wote wanafanya vizuri. Wa taarabu ulienda duniani kabla hata hao kina Diamond. Bi Kidude kaenda India Kuimba. Mimi nimeenda kuimba na nyimbo hii. Nimeenda Uingereza, naitwa Uingereza, nina nyimbo moja, Kipenda Choroho tu. Ushasikia? Kwa hiyo hiyo si sababu ya mafanikio. Wakati mimi nilikuwa natembea na milioni mfukoni, pengine Diamond alikuwa anaitafuta. Ushaona? Kwa hiyo kila pahali kuna wakati wake. Unasema kila nabii ana msimu wake. Umeona? Muziki sasa hivi hautaki nini wala nini. Kama utafanya vizuri utakulipa. Mimi huu wangu huu ulivyo huu unanilipa. Lakini sasa nataka uende zaidi. Uende zaidi ili tufike pahali pazuri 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 pazuri, pazuri zaidi. Yeah, ndio mambo mazuri, lakini tizama mafanikio yao ni jambo zuri. Ni mambo mazuri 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 sana, lakini ukisema unataka uwe kama fulani, itabidi uanze kusema na wewe uimbe chitaki. Mimi nina falsafa yangu ya muziki wangu. Lazima nitizame kafanya nini kwa muziki wake, lakini je, kinachokubalika kwake ni nini? Na mimi nitafute njia yangu nipite. Lakini whatever, waliokuwa na nafasi wapewe hongera, na sisi tufanye vizuri, tukutane kwenye kiwanja.
Kwa falsafa ya Mzee Yusuph hawezi kuimba chitaki.
Unajua naweza nikaimba lakini kwa staili nyingine. Kwa staili nyingine. Lakini sasa mimi itabidi sasa nikitaka lazima ni mafanikio yake, itabidi sasa nianze kumuiga. Umeona? Itabidi nianze, na nikianza kumuiga itabidi nitabadilisha kila kitu, mfumo nini. Kwa hiyo ukisema tunaiga, tunaiga nini? Mafanikio yepi? Kwa hiyo unapotaka kuiga usiige mwendo wa kilema, utavunja mguu wako. Yeah, usimuige tembo kunyaboga. Utapapuka Sheikh.
Sawa.
Asante.
Naomba nikuulize na hili. Umefanya shows nyingi sana nchi mbalimbali, nchi ambayo hujatembelea ni India tu ambayo Bi Kidude alienda. Tunaona utandawazi jinsi ambavyo unazidi kuwa mkubwa. Mkienda kwenye shows sasa hivi watu na simu zetu tuna shoot zile videos, wengine ndio hivyo sasa hivi muziki una utimu. Mfano mzuri, jana Harmonize alikuwa na show yake, watu wakaanza kushuti nyuma nyuma huku sehemu ambazo hazina watu. Yes. Hili swala unalichukuliaje kama legend wa muziki na ambaye tayari umeshafanya shows nyingi?
Ndo mambo ambayo ndo kama mimi nasema kwamba kuna hivyo vitu vilivyotengenezwa ambavyo ni vya hovyo. Definitely ni vya hovyo. Kama mtu anafanya mziki, watu wamekwenda kuanza, wanasema ukianza kuchokonoa si jambo sawa sawa. Kwa sababu ukimchokonoa mwenzio na utachokonolewa na wewe. Usifikirie wewe utachokonoa wenzio tu. Ndio maana tumeambiwa katika dini, kama tadinu tudani, kama utakavyofanya ndivyo utavyofanyiwa. Sasa wanafanya hivyo ni kwamba watu wa hovyo tu, kwa sababu kama leo utamchungulia Harmonize, kesho atachunguliwa Alikiba. Kama utachungulia Alikiba, atachunguliwa Diamond. Ukichungulia Diamond, atachunguliwa Rayvanny. Yaani ukichunguza kuku, kama wewe ni bata, na wewe bata utachunguzwa pia. Na tengine bata ukashindwa hata kuliwa, kwa sababu unakula mpaka tope.
Sawa sawa. Bwana, mimi Mzee Yusuph natamani kujua comment yako kwenye hili hapa baada ya wewe kuzungumzia swala ya ndoa ya Haji Manara na wake zake wawili. Haji alijibu kutokana na ile comment yake ya kusema kwa umri uliokuwa nao haikuwa na haja ya wewe kuingilia mahusiano ya watu. Comment yako hapa imekaaje?
Kasema sawa. Kasema sawa, lakini unajua kuingilia, wazungu wanasema interfere. Kuingilia ni kufata. Mimi sikuingilia. Na wala siwezi kumuingilia Haji. Siwezi kumuingilia. Namuona mshamba tu mapenzi. Mimi hayo wanawake wawili, mimi nimeoa mwanamke wa Kariakoo, mwanamke mzuri tena Kariakoo nzima. Na nimeoa. Sawa. Alafu wanawake zangu wote mimi aina moja. Sawa, tangu nimeanza kuoa huko. Sasa mtu unaposema nimekuingilia unakuwa mimi nimeulizwa swali. Nikasema ile ni showing off. Na kama tatizo ni kwamba wanawake kweli wanaweza kupendana, wanawake wawili. Sio kama kugombana. Nimezukulia wale wanawake wanapendana kweli, nikamwambia uongo, wanaonesha kwenye TV tu. Yaani ndicho nilichosema ni kwamba labda washindane na maneno yangu ndio wasigombane, sio waachane. Unaweza kukaa na watu wasigombane, lakini vyupi na michele inatiwa kwenye shimo la choo, Sheikh. Na watu wanatia na chumvi kwenye ndani. Wameishi wazee wetu na walikuwa wanaoana kipindi hicho.
Wanaolewa wawili, bibi babu wanaoa wake wawili, wanakaa nyumba moja, lakini bibi mmoja ana kila siku akiona chupi ya mwenziwe imeanikwa anaitia kwenye shimo la choo. Tunazo visa, hawapendani. Sasa kweli ndicho nilichojibu. Siwezi kuingilia mimi ndoa ya Haji, siwezi. Mimi ya kwangu mwenyewe inanishinda, nitaingilia ya kwake kitu gani? Sasa yeye kwa sababu anaona tatizo hataki, yani yule anataka kujifanya ile kwamba haambiliki, yani ile kwamba he is Bugatti, mimi Serela, thamani yake vile vile kubwa sana. No. Shehe ukinunua ile pale inakulisha, Bugatti inakunyesha, salamu alaykum, inakunyesha, Serela inakulisha.
Bugatti na Selela.
Hey, kila siku 300,000 unatia mfukoni, Bugatti unatoa wewe mafuta. Kwa hiyo bado wewe unasumbua watu. Ni kwamba mimi siwezi kumuingilia kwenye ndoa yake, siwezi. Halafu ni mtu ambaye Yanga mwenzangu, nampenda kama Yanga mwenzangu, na ni katika watu ambao tulikuwa tunamtetea wakati anakuja, amwacheni bwana wetu bwana, ndio kishatupenda, acha na sisi tupate kuwakera. Hey, kwa hiyo alafu pia namuonea huruma. Kuna vitu vingine hatuwezi kuongea sana kuhusu yeye.